Whatever Film Production.
Ipo hivi Zulfa, naomba basi unikubalie. Kama nilivyokuambia mimi nakupenda sana. Na isitoshe sina nia ya kuchezea, nahitaji kukuoa Zulfa.
Nitakujibu, usijali.
Jaribu basi kunijibu na mimi nionekane ni mtu katika watu Zulfa. Na isitoshe mimi sina nia mbaya na wewe, nahitaji kukuoa, tujenge familia. Ha? Niahidi basi. Na kuomba Zulfa mwanangu. Moyoni upo wewe, hamna mtu mwingine ambaye anachukua nafasi katika moyo zaidi yako wewe.
Lakini nimekuambia nitakujibu. Kuna tatizo gani? Tafuta sakata mzuri, tegemea jibu zuri.
Oh, kwa tegemea jibu zuri kutoka kwangu.
Mbona?
Binamu ye, binamu yangu. Binamu ye, binamu yangu. Binamu ye, binamu yangu. Binamu ye, binamu yangu.
Sasa lini tena?
Muda wote nitakaojisikia kuja na kuja.
Dada, kweli siku zote mficha uchi hazai. Na mimi sitaki anikute ya mficha uchi. Dada yangu, kwa kweli katika mashoga zako wote, kiukweli moyo wangu umetokea kumpenda sana Zulfa. Na sitaki kumchezea, nahitaji kumuoa, nije kumuita mke wangu. Na kuomba sana dada yangu unisaidie kwa hilo, kwa sababu nimeona ni hili swala nikisema nilifanye mwenyewe siwezi kulifanikisha hata kidogo. Na kuomba unisaidie.
Hivi unajua wewe ni mtu wa ajabu sana. Yaani unachukua bakuli ndani kwenu unaenda kwa jirani kuomba mboga, wakati ndani kwenu mmepika mboga hiyo hiyo.
Dada, kweli unachosema, lakini huenda mimi nimechukua bakuli nimeenda kuomba mboga kwa jirani ndani huko, ila nimetumia akili kwa sababu hii mboga ambayo nimechukua kwa jirani nitaila mchana na hii ya nyumbani nitaimalizia usiku. Dada yangu, hapo kuna tatizo dada?
Hapo sawa, mimi nitakusaidia.
We. Dada, tatizo la shangazi yo. Ah.
Kama ni hivyo sawa.
Ndio.
Ila sitaki unitumie kwenye mambo yako. Na pia sitaki unilipe. Bwana nini lakini bwana, nitakusaidia kwa sababu hata mimi ipo siku moja utanisaidia.
Kabisa. So kusaidia mimi usiwaze, mimi nitakusaidia ukiwa na shida tunakusaidia.
Kama kweli unaahidi kunisaidia tupinge.
Anakata nani?
Mimi.
Kata.
Ahadi
Ni deni.
nitailipa. Zu. Yaani wewe kakaangu akikaa na kuongelea.
Kakako yule.
Kwani nina kaka mwingine yupo?
Haya, anaongelea kwa kipi? Mema mabaya?
Kwa mema. Yeye anavyodai anasema kwamba anakupenda. Si utamkubali?
Ananipenda mimi? Mwenzangu. Mwambie tu. Mimi na mchumba wangu yuko Dar es Salaam. Hapa siku yoyote atakuja kunichukua, yaani kunioa. Tukaishi zetu Dar es Salaam.
Shoga yangu we mbaya. Hata mimi? Wabaya watu paka wanatumwa.
Amna shoga yangu. Yaani mimi nataka nikufanyie nini wenyewe wazungu wanaita
surprise. Ti surprise usije tu ukasema surprise sasa hivi. Na kujua uchelewe kuyabananga.
Sasa ile surprise ile nataka nikufanyie. Yaani tu ushtukie siku unakuja kuchambua mchele Zulfa na wale wanaenda zake da. Ndio hivyo shoga yangu.
Namsubiria nimuone huyo mchumba wako wa Dar es Salaam.
Kwa hiyo hapo huyo kaka yako hata simtaki. Kwanza mtu wenyewe kapauka. Kapauka mwili mpaka akili, na unafanana naye kwanza.
Unasemaje? Tutagombana.
Kwa hivyo shoga yangu,
Kapauka nini? Kwa hiyo mimi nafanana naye?
maneno tu najua baada ya habari kinachofuata muktasari.
Kwa hiyo wewe unalingia weupe wako au? Weupe wenyewe si madukani 2000 tu unapata. Wewe rangi hii unaweza kuipata wapi? Nini?
Donge tu na ukitaka kapake.
Hata kunitaja kwenyewe ujue mkutasari ndo nini?
Shoga yangu mimi wapa.
Wapi? Sawa shoga yangu. Namsubiria nimuone huyo wa kwako wa Dar es Salaam. Atakuwa anafananaje? Atakuwa kapauka kama ndugu yangu au atakuwa mweupe wa rangi ya kununua kama ya kwako?
Nini?
Naogopa. Mdudu bwana.
Hebu subiri kwanza.
Wewe bwana, mimi naogopa.
Hebu angalia kwanza, subiri. Tunu. Da Tunu. Ona. Waso mdudu, hebu angalia. Okay, angalia. Sio mdudu. Ona. Ni muembe. Na embe limeanguka lile pale. Unaogopa embe siku hizi dadangu? Unaogopa embe kweli?
Mwanzo nitaka kuzimia ujue.
Usingezimia bwana, mimi nipo. Kwanza ningekudaka kama sio nimekudaka.
Umenidaka.
Dada. I love you dada.
Love you too. Ila sitaki hiyo.
Nataka nini? Ah, basi. Sawa. Umeridhika?
Nakupenda.
Nakupenda pia dada yangu.
Lingine. Lingine. Utanyongeza.
Kwa Zulfa, kama hivyo nilivyokuambia.
Yaani mimi nilishakujibu tayari kwamba tayari nimeshakubali kuwa na wewe, lakini bado tu naendelea kuwa na wasiwasi, hata sijui wasiwasi wako unatokea wapi.
Zulfa, siku wasiwasi ndo akili. Mimi naona kama unaniingiza huku, yaani unanichanganya tu, nipe jibu la uhakika Zulfa. Nakuomba.
Basi sikia nikwambie Roja, kuanzia leo niko tayari kuwa na wewe. Yaani tutaishi na mimi na wewe milele daima. Yaani niko tayari kuolewa na wewe, lakini kwa sharti. Sitaki basi hiki kijiji kizima ndo ajue kama mimi niko na wewe, eti huyu mtu wa fulani, sitaki. Na kitu kingine, sitaki uwe na wanawake. Yaani nataka niwe mimi peke yangu, sitaki uwe na mwanamke mwingine yeyote. Nikisikia Roja tutagombana.
Zulfa, kuhusu swala la wanawake, mimi sina mwanamke yoyote, upo peke yako moyo wangu. Isitoshe Zulfa, mimi sihitaji kukuchezea tu. Nahitaji nikuoe, tutengeneze familia. Uniite mume wangu, nikuite. Unasema nini?
Ngoja niwahi kisimani, maana mama amefika muda mrefu, alafu kama hivi nimechelewa. Unaujua mdomo wa mamangu wewe.
Sasa dada. Dada yake huyo. Dada yangu. Yaani dada yangu leo sikufichi, nina furaha. Nina furaha.
Hapo mimi sipendi uniite dada ujue.
Nikuitaje sasa?
Mke wangu.
Ah, mke wangu.
Unasahau wajibu wako.
Tukashakasi. Ipo hivi. Leo nimekutana na Zulfa. Kuhusu ile swala lako ambalo kila siku, ile swala langu kila siku nakusumbua sumbua kila siku. Leo limezaa matunda na limefanikisha.
Unamaanisha nini?
Kiukweli Zulfa leo amenikubalia. Yupo radhi kuniita mume wangu, mimi nikamuita mke wangu. Ina maana nikitoka hapa kumwambia baba tufanye mambo yote ya harusi, niweze kuchukua jiko. Eh? Unaonaje hapo? Sasa tunakuona pata mpo jamani. Hatari.
Niko sawa.
Hapana, haupo sawa. Nini tatizo niambie? Basi usijali dadangu. Dadangu mwenyewe we. Ni ipo hivi, sikia. Mimi naenda kuchotea. Kwa jinsi nilivyokuwa na furaha leo. Acha tu dadangu, mimi naenda kuchotea maji. Wewe kakae ndani upumzike. Usijali na kama mambo yako mengi tena. Eh? Baadaye. Sasa hivi nakuletea maji.
BINAMU ye, BINAMU yangu. BINAMU ye, BINAMU yangu. BINAMU ye, BINAMU yangu. BINAMU ye, BINAMU yangu.
Ehe, bora nilivyokukuta. Malaya mkubwa wewe usiokuwa hata na haya. Mwangalie, kitu gani kimekunyevua mpaka ukamtaka kakaangu? Wewe ulimkataa ukasema kwamba kapauka. Kumbe vimepauka umevitaka unavitaka. Yaani wewe umetupa boga wakati unataka.
Tina, hayo ni mambo ya kukaa na kuzungumza. Nini tena shoga yangu?
Unasemaje? Wewe unajua maana ya ushoga wewe? Yaani mimi nitoe huko miguu yangu nyumbani nije nikaa hapa tuongee upuuzi. Unalitupa boga wakati una njaa, muangalie kwanza. Sura ndogo kama
Bibi wewe. Oh, tena oh.
umenielewa vizuri eh?
Ukija kwa watu unakuja kwa heshima na adabu. Umesikia vizuri? Hizo kelele hapo unapiga nani? Au unamtangazia nani? Tena unikome mpumbavu mwenyewe.
Nakwambia wewe mshamba nini wewe? Wewe unasemaje?
Uone kwa Uone mshamba mkubwa wa maisha wewe. Unakuja kwa sababu ndio.
Hebu mwenyewe unajua mimi na
Hebu nyamaza Tunu, nyamaza, nyamaza. Nyamaza kwanza, hebu nyamazeni. Nini? Nini shida Tunu?
mama nakuheshimu sana. Ongea na huyu kimbilikimu wako huyu. Ama sivyo nitamfanya kitu kibaya. Kama hizo wanaume wote kijijini sasa hivi anadadia kakaangu.
Kakako mwenyewe kanitaka mwenyewe.
Kwa kipi? Wakati ulisema kapauka vimepauka kumbe unavitaka? Ukiona vya nini jua vimeundwa, mwangalie kwanza.
Wewe na kakako wapi na wapi? Amekuja hapa kutolea barua hii? Alikuja kujitambulisha wewe? Tumeenda kwa wazazi wako. Hivi maadili haya ndio niliyokufundisha au umeamua kujivesha wewe mwenyewe? Sasa nisikilize. Tena nisikilize kwa makini. Mwanzo leo, mwisho leo wewe kaka. Wapo wanaume kibao watakuoa. Kwani mpaka kakako? Kwa kaka yupi bwana? Zulfa. Zulfa. Kama nitarudia tena kuongea na wewe kwa maneno. Asante mama. Tunaomba uende.
Na ndo nakwambia mama. Tena hapo kwa sababu tu nimekuheshimu. Ningemfiligisa huyu mpaka angekuwa kama filigisi ya kuku.
Nenda huko. Sasa nyota yako yenyewe hawezi, mtazame kwanza.
Wewe!
Lo, na haya. Mabaya.
Yaani Tunu anipande mimi kichwani? Nisikilize baba. Hili swala haliwezekani. Haliwezekani kwa sababu mimi wewe ndio kipenzi changu. Anawezaje yeye kuharibu mipango ambayo amepanga wewe ninayekupenda? Yeye nani? Sisi tumezaliwa hawa. Niko mimi, yuko dadangu Bi Hadija. Na marehemu mama mpaka anafariki, katuachia usia tupendane, tuheshimiane. Tunu anawezaje kuharibu familia? Hapa mimi ninavyokuambia naenda kwa dada. Achague katika mawili, moja atakalomfaa. Kubaki na mimi kaka yake tuendeleze udugu, au kubaki na Tunu kwa sababu ndio mharibifu wa familia na mimi ni mtenge. Haiwezekani bwana, haiwezekani. Hey, baba, ondoa pressure. Wewe ni kipenzi changu mimi, unavyofurahi wewe na mimi nadenga. Sasa umenielewa? Wewe ingia ndani kapumzike, mimi safari kwa Bi Hadija.
Hivi huyu Rajabu una mahusiano naye? Na ameanza lini? Maana si kwa aibu ulioitia humu ndani. Umetia aibu mji mzima hapa pote umejitia aibu. Yaani umetia aibu mji mzima hapa kitongoji chote hiki. Umetia aibu kweli kweli. Marahaba. Karibu.
Zulfa, mambo. Zulfa.
Kilichokuleta
Zulfa, kwa kweli nilikuwa naomba unisamehe kwa yote yaliyotokeza. Na haikuwa matarajio yangu litokee hivi Zulfa. Samahani sana.
umemaliza?
Hapana. Jaribu kunielewa hata kidogo, ili uweze kurudisha tu furaha yangu ya mwanzo. Unisamehe. Zulfa.
Naomba uniache. Kwa hiyo wewe unafanya makosa makusudi, unategemea samani, si ndio?
Hapana.
Umemtuma dada yako aje hapa kunichamba na kanichamba kisawasawa. Kwa nini? Umeona sawa tu kuniaibisha mimi mtaa mzima sasa hivi nimeaibika.
Zulfa, ndio maana nikaja kuomba samahani. Hapana, mimi sijamtu.
Sasa sikia nikwambie. Sitaki na sikutaki, na kuanzia leo hii nyumba yetu uone kama paa au uone kama kituo cha polisi. Njia uliyojia ndio njia utakayoondokea, naomba uende. Kwa maana hiyo sasa, kuanzia leo mimi na wewe basi.
Zulfa,
Toka kwetu, toka!
naomba usifanye hivyo Zulfa. Rudisha moyo wako nyuma basi.
Sikutaki, sitaki miguu yako miwili ikanyage katika nyumba yetu. Upo. Naomba uende.
Lakini Zulfa, mbona umeamua kufikia huko?
Unataka niongee Kichina? Unataka niongee Kijerumani au Kigiriki? Nilichokisema nafikiri umeshakisikia. Naomba uende. Sawa eh?
Samahani Zulfa.
Naomba uende kule njia nyeupe. Fanya kwenda. Muone kwanza tahadab. Na anakwambia usije tena hapa nyumbani kwetu. Una haya mwana Isaya mtoka pabaya. No! Mjinga mkubwa wewe. No, eti Zulfa, naomba samahani. Kitu gani? Kitu gani? Tafuta mwingine sio mimi.
Tony, unafanya nini mwanangu? Ha? Nini unafanya? Nataka kunitia aibu mimi mama. Ha? Mji wote ushajua kwamba kuna harusi ya ndugu yako na yule msichana. Umekwenda kufanya vitu vipya ambavyo hata sikuvitegemea. Imekuwaje?
Mama, wewe unanielewa vizuri. Mimi ni mtoto wako.
Ni kweli?
Nawezaje kukubali nikamwona Rajabu anaenda kumuoa mwanamke mwingine wakati mimi nipo? Nampenda. Mama, zisikilize basi hata hisia zangu. Mimi nampenda Rajabu mama.
Hapo sasa ndipo unaponishangaza na kunichanganya. Unampenda Rajabu na huyu Bajomba.
Huyo sina hata hisia naye mimi. Sijawahi kumpenda hata siku moja. Ananilazimisha tu.
Kwa hiyo mji mzima huu ukiondoa huyo ambaye huna hisia naye, wote hao huna hisia nao. Mwenye hisia na wewe ni huyu Rajabu.
Mama, kila mtu ana chaguo lake la moyo.
Hilo ndio.
Rajabu ndio chaguo langu mimi.
Oh.
Angalia, utotoni tulikuwa tunacheza pamoja. Alikuwa ananiita mke wangu, mimi namuita mume wangu.
Makubwa.
Akaniahidi kwamba atakuja kunioa. Sasa kwa nini aenda kamuoa mwanamke mwingine? Kwa nini?
Ni sawa mwanangu. Ile kukuita mke wangu, mume wangu, hiyo ipo sana. Lakini yeye pengine hakumaanisha kwamba huko ukubwani mtakuja kuwa mke na mume. Pengine ile zilikuwa ni habari za utotoni. Eh? Sasa kama wewe umechukulia hivyo mpaka leo umefikia hatua hiyo. Wakati wewe alikuwa ni BINAMU yake, basi alikuwa ana haki ya kukutania kabisa. Wala si jambo la ajabu.
Nampenda mama.
Tony, Basi
Na kama wewe hauko tayari kuniunga mkono, basi niko tayari hata kufa. Nitakunywa hata sumu, bora nife kuliko kumkosa Rajabu.
usifike mbali mwanangu, ushafika mbali sana. Wewe ndio mwanangu wa pekee, ua la roho yangu ni wewe. Haya unayosema sitaki kuyasikia tena, umenielewa? Ninachokwambia mimi, nenda ndani kapumzike. Hayo yote niachie mimi, nitapambana mpaka kitu kitaeleweka. Sawa sawa?
Kweli mama,
Yaani ninavyokuambia kutoka moyoni mwanangu, nitapambana mpaka nihakikishe Rajabu unamtia mikononi mwako
uko tayari kunisaidia? Mama, unaniahidi?
kabisa. Kwa nini nisikuahidi mwanangu, mwanangu wa pekee? Sipendi kukuona ukisononeka, sipendi kukuona ukisononeka mwanangu, atakugeukia
Asante mama.
majogoo shahidi. Ndio la zamani lilonikondesha, alitajia nini kunikumbusha? Pendo la zamani lilonikondesha, alitajia nini kunikumbusha? Ujue moyoni wanitonesha, anitajia nini kunikumbusha? Jamani, wangu anaumia kwa mapenzi. Ya Ilahi, mpe moyo wa subira ya Rabbi.
Shangazi, Tunu yupo wapi? Tunu yupo wapi?
Tushamkiana mimi na wewe?
Samahani, shikamoo. Na mimi nauliza Tunu yupo wapi?
Nakuuliza mimi na wewe tushaonana ama tumecheza wote rika letu moja?
Hapana shangazi, nisamehe.
Nini?
Mimi nimekuja kuulizia Tunu yupo wapi?
Sasa wewe unakuja kuniuliza tu niko juu, mimi niko chini, kaa chini. Eleza shida yako.
Hivi shangazi, Tunu anataka nini mimi?
Bado unanifokea. Sitaki kufokea. Eleza taratibu, heshima ifuate mkondo wake.
Sawa shangazi.
Ndio.
Hivi mimi nimemkosea nini Tunu shangazi?
Fanyaje tena?
Anajua fika kwamba Zulfa ni mwanamke ambaye ninampenda. Sasa kwenda kuniharibia kama vile ana maana gani lakini shangazi?
Tena wewe hujamkosea na wala yeye hajakukosea. Umeelewa? Kwa sababu wewe ulishamwahidi au bado hujamwahidi tu?
Lakini shangazi, nimemwahidi kweli, lakini kama utani tu, mimi kwa nachukulia utani. Haya mambo hayana ukweli wowote.
Hujamwita mke wangu?
Nishamuita tayari.
Na yeye hajakuita mume wangu?
Ameshaniita.
Sasa natakiwa wewe utafakari kichwa chako, ujue ni kwa nini kitu kama hiki kinatokea. Kwa sababu Tunu ni mwanamke aliyokamilika, anahitaji furaha moyoni mwake, anahitaji furaha yake itoke kwako, na anahitaji stara, na stara vile vile itoke kwako. Kuna kosa gani wewe Tunu kukupenda wewe? Uko radhi wewe ndugu yako afe apoteze uhai?
Hapana shangazi.
Tuko radhi eh? Sasa ndio hivyo. Tunu kama ilikuwa ni utani wa utotoni, yeye hakuchukulia kama ni utani wa utotoni. Tunu alichukulia lile jambo mpaka ukubwani, nyinyi mtakuwa kitu kimoja. Amefikia mpaka hatua ya kutaka kujiua kwa ajili yako.
Sasa shangazi, inawezekanaje kitu kama hiko kweli?
Unaona mimi ninavyoshikamana na kakangu, yule ni ndugu yangu kakakangu, na nyinyi watoto wetu tunataka muwe hivyo. Mungu awape kizazi. Sasa unachebishana kitu gani?
Sasa shangazi, kwa hivyo unanisaidiaje?
Na kukusaidia kitakuwepo, lakini tuangalie kwanza itakavyokuwa mbele huko, nitajua nitakusaidia vipi.
Vipi? Kama kawaida.
Mambo mazuri.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Unaona? Umepiga pamba, umelipuka ile mbaya.
Vitu vya kawaida kwangu hapa. Ingawa mgeni na mimi ndugu yangu.
Aha, kaka. Mimi sinajua, unajua kwenye kijiji hiki, yaani kwenye kijiji inajulikana. Nikitoka mimi, wewe, wewe, mimi. Hamna wengine kama sisi.
Kabisa.
Walikuwa watoto wakina Kaboi, sio wakina Solo, sio wakina nani tupa kule atatusubiria sisi kwenye kijiji chetu.
Watasubiri. Acha kuwaua bwana.
Mimi sinakwambia babu.
Sasa ipo hivi brother.
Vipi kuhusu issue yako kumfuatilia Tunu?
Ni mshikaji wangu, unachokifanya wewe, mtu anaumwa hoi maututi. Baada ya kumpa dawa naenda kumuongeza maneno azidiwe afe.
Maana gani sasa?
Kaka, mimi ndugu yako namgharamia, nampa kila anachokitaka, na saa nyingine nampelekea hata kama hajaniomba. Kwa hiyo kitu ambacho ninachokifanya mimi na kwenda kupanda mbegu kwenye makokoto aliyakuwa najua hazioti. Mimi najitumua, tena najitumua kweli kweli. Hakuna mwanaume kwenye kijiji hiki ambaye anaweza kumgharamia tena kama ninavyomgharamia mimi. Asubuhi cha 10, mchana cha 10, jioni cha 10. Yaani hivyo vyote ninafanya kwa mapenzi yangu kwa sababu ninampenda. Kitu ambacho yeye mimi ananisikitisha na ndio kinachonifanya mimi niumie. Ndio maana nakwambia napanda mbegu kwenye makokoto aliyakuwa najua hazioti. Ananiambia kuna mtu yeye anampenda. Hebu patazame ndugu yangu hapo. At least hata nifanyie utu basi wa ubinadamu kujua kweli mwenzangu huyu naye kaonyesha moyo na mimi nimstiri hata siku moja moja, nionyeshe hata ule upendo wa kuniongopea ongopea kaka.
Ipo hivi. Hakunaga mwanamke ambaye anataka aonekane kama anajambia maji mara moja. Lazima atakuwa anakuwekea sababu hii, sababu ili aonekane kidogo na yupo kwenye msimamo wake. Lakini ya kaza. Endelea kupambana, ataelekea kibla tu.
Yaani kirahisi rahisi tu hivyo.
Kabisa ataelekea kibla. Watu wa tunaanza kuchinja. Ataelekea kibla tu mwenyewe.
Yaani hivi hivi kirahisi rahisi.
Bila dua.
Kirahisi rahisi yani.
Hivi dada, wewe unanichukuliaje mimi? Mimi nimezaa mtoto na mke wangu ili kuja kutengeneza magomvi kwako mimi na wewe.
Vipi kwani mbona hata salamu hakuna? Ukiwa umeingia, hujui nimeamkaje, hujui nimelalaje, hujui.
Asalamu alaykum.
Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Niambie.
Dada, kiukweli nyinyi mmenikosea sana mimi. Hivi nyinyi mnanichukuliaje mimi na familia yangu? Mnanionaje mimi? Dada, hivi kweli Tunu wakwenda kuharibu mapenzi ya mchumba wake na kaka yake ambaye ni mwanangu mimi Rajabu? Kweli jamani, tumemkosea nini Tunu? Kwa nini anadhalilisha familia? Kijiji chote wanafahamu kwamba bwana Rajabu anataka kumuoa Zulfa. Leo Tunu wakwenda kuharibu mipango ya kaka yake. Kweli?
Kwanza hilo swala mimi sina habari nalo. Silijui kabisa, ndio kwanza wewe unaanza kuniambia.
Mimi nafahamu wewe toka tunakuwa, najua dada yangu ulinizidi umri, malezi na nini, lakini najua dada yangu ulivyo. Hichi unakifahamu, na siku zote wanasema wanawake la kwao ni hili. Nyinyi lenu moja utakuwa unajua. Na ndio maana Tunu anakuwa na nguvu kwa ile alilolifanya. Anaamini nyuma kuna mtu wa kumtetea.
Sijui. Hilo mimi sijui, na pia mimi hapa binafsi napenda sana, yani moyo wangu wote Rajabu amuoe Tunu. Kwa ridhaa yangu ya moyo wangu nataka Rajabu amuoe Tunu kwa sababu hawa watoto ni mabinamu. Rajabu ni mtoto wako wewe, Tunu ni mtoto wangu mimi. Kuna tatizo gani wakioana? Vipi inakuwaje?
Dada, hivi unasahau dada kuwa mimi na wewe ni baba mmoja mama mmoja? Leo Tunu aje ang'ang'anie kuolewa na mimi mwanangu mimi.
Kuna tatizo gani watoto hawa tuwaozeshe?
Dada unakosea dada yangu, unakosea tafadhali. Hebu litazame hili kwa marefu na mapana. Toka lini mtoto wa mjomba na mtoto wa shangazi wakaoana dada?
Kwanza mpaka hapo ushanivuruga kichwa changu, ushanivuruga, alafu umenitia simanzi ndani ya moyo wangu. Ha? Ni kwamba wewe maana yako ni kwamba Tunu si mtu wa kutulia. Tunu ni mtu wa kurukaruka kila sehemu kama vile nini sijui ndege, kila mtu anatua. Ndio. Watu wanaokotwa kwenye makasino kaka na wakafunga ndoa. Umeelewa? Na wakatulia wakapata kizazi chema. Itakuja kuwa Tunu ambaye hata hajafika huko kwenye sehemu kama hizo. Nini tatizo kaka? Kakaangu, sisi tuko wawili kama macho. Sipendi habari za watoto zije zitufanye mimi na wewe tuwe hatuelewani. Mimi nitashika wapi? Nguzo yangu ni wewe. Ha? Mimi nguzo yangu ni wewe. Tegemeo langu ni wewe. Mimi ninaringa na nguvu kijijini kwa sababu yako wewe. Na wewe utakuja kuniambia sijui watoto. Hili si tatizo ndugu yangu.
Kubaliana na mimi. Kuwa radhi, uridhike na Allah naye aridhike.
Kwa hiyo wewe unalazimisha kuwa Tunu na Rajabu waoane.
Sadakta,
Malengo ya kutaka Rajabu aende akaoe ni kuongeza ukoo. Dada, mimi niwe na watoto wawili, niwe na Rajabu na mke ambaye atamuoa, na wewe Tunu atakapoolewa, basi na wewe uwe na watoto wawili, tukichanganya tunakuwa na wanne. Sasa leo hawa hawa wawili tulionao tuwaozeshe. Huoni kuwa tunapoteza?
hawa ni mabinamu na ni halali yao kuoana. Kwa hiyo ninachokuomba wewe kuwa radhi, na mimi niko radhi ndugu yangu. Kaa chini, tafakari. Mimi sina maamuzi, maamuzi ni hayo nikushaamua. Sasa nakusikiliza wewe ambaye ni ndugu yangu, kaka yangu, msimamizi wangu. Anapoolewa Tunu na huyu Rajab, basi huwezi kujua, sababu Mungu ndio mjuaji. Mungu anaweza akawafungulia kizazi wakazaa watoto hata 12.
Hizo dua hapana, zisifike kwa Rajabu. Mimi nikwambie kitu dadangu, siwezi kuona Rajabu anamuoa Tunu. Mimi namfahamu vizuri Tunu. Huu mwaka wangapi uko naye nyumbani hapa Tunu? Tunu toka amepata ukubwa, ana miaka mingapi yuko nyumbani? Lakini leo kaka yake anapata ufumbuzi wa kutaka kuoa, unalazimisha aoe huyu. Kweli dada? Kweli? Sababu ni nini? Lakini mimi nisikilize kitu, naomba kwenye mambo mawili uchague moja. Kama utakuwa pamoja na mimi kuendeleza undugu wetu, basi naomba tumtenge Tunu. Tunu alichokifanya ni kitu cha aibu hapa kijijini. Na kama utakuwa pamoja na Tunu, basi ukae ukijua kabisa undugu wetu unauvunja.
Hapo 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 ulipofika. Uliona wapi kaka? Mvunja udugu hayuko pamoja na Allah. Umenielewa? Wewe umesikia wapi kwamba mimi na wewe tuvunje udugu kwa sababu ya Tunu? Haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Kaka, kaa chini, tafakari. Umenielewa? Tafakari na uchukue hatua ili swala lifanyike. Mimi binafsi niko radhi. Na wewe nakuomba pia vile vile uridhike ili Allah naye aridhike. Ridhia kaka, na alafu pia Mungu akupe moyo wa subira.
Hivyo ndivyo ilivyo mwanangu. Kiukweli sasa najikuta kichwa kinapata moto. Sijui wapi. Kweli najikuta nakosa amani. Nashindwa kuwa na maamuzi sahihi. Binafsi hata mimi imeniumiza sana. Imeniumiza kwa sababu yule mimi ni dada yangu na wewe ni mtoto wangu. Inawezekanaje yeye atake wewe umuoe yeye mwanangu?
Baba, hivi dada yako nimemkosea nini mpaka anifanyia mambo yote haya baba yangu?
Wewe huna makosa. Bali hata mimi nashindwa kuelewa dada yangu amepatwa na kitu gani. Sisi tumezaliwa wawili, ni wachache. Malengo wewe uoe nje ili upate watoto na mimi niitwe babu, tupate wajukuu, ukoo ongezeke, na yeye mwanae aolewe huko tuongeze. Sasa yeye leo anakuja kuongea vitu kama hivi. Imeniumiza sana, imeniumiza sana mwanangu.
Kiukweli baba, mimi siwezi kumuoa Tunu. Na sitokubali kunyoshewa vidole na kuambiwa yule kamuoa ndugu yake. Baba, kweli naingia akilini kweli mimi nije kumuoa Tunu babangu?
Najua haliwezi kuingia akilini. Siwezi kukuona mwanangu wewe unamuoa dada yako. Yule ni dada yako. Kama unavyosema ukipita huko mtaani watu wanaonyeshia vidole, umemuoa ndugu yako, umemuoa ndugu yako. Mimi nitaeleweka vipi kwenye jamii? Maana jamii haitotazama eti wewe umemuoa dada yako tu, bali itatazama kuwa wazazi tumeozesha ndugu. Kweli mimi Mtengela mwanangu mimi amuoe dada yake? Kweli umuoe dada yako?
Mimi siwezi kumuoa. Nishakwambia baba, mimi naye ninayempenda ni Zulfa peke yake.
Ndio kitu mwanangu. Yaani sisi binadamu sisi tuna mitihani sana. Kwenye maisha usimdharau mtu hata siku moja. Umeona yule mshikaji yule? Yule mchizi hakuwa vile. Amini ninachokwambia. Yaani wewe ulivyoondoka daa tu, yule mchizi yule hakuwa vile. Yule alikuwa anaishi maisha bora. Fresh yani, mambo yanaenda vizuri. Cheki sasa hivi anavyoishi. Umeona yale mafenesi mabovu yale? Anakula yule. Wewe unaweza kula vile?
Hapana, siwezi. Hivi Hana ndugu kweli kumchukua na kwenda kukaa naye?
Kaka, usizungumzie hivyo vitu. Cha msingi unachotakiwa kumuomba sana Mungu. Hebu muangalie yule pale. Yule pale sasa hivi anapigwa na baridi, anapigwa na mbu yule. Yaani yule pale ndo anapolala pale. Kaka, unaweza vile? Ana neti yule. Hamna pale kusema siku kuna ngao, atapata ngao ile masuala ya malaria, hamna vitu kama hivyo.
Ah, maskini. Na Mwenyezi Mungu anawalinda sana kwa magonjwa kama hayo yani.
Ina maana hawaumi wala nini yani.
Ndio maisha mwanangu, usimdharau mtu.
Ya Mungu
Omba dua Mwenyezi Mungu akunusuru.
Maskini.
Mimi ninalokuambia hiyo.
Kisha dude. Mimi nakwambia huyo hapa.
Unamfundisha dude nani?
Mimi nimepewa mke michezo hii. Aya.
Yaani wewe ukinibahatishaga kama hivi unakuwa unaongea ongea sana.
Mimi nakwambia hivi, mimi nimepewa mke. Sawa.
Watu wamepewa magari.
Utajijua.
Haya.
Huyu hapa. Mimi nakula bure.
Unaona hadi unalewa kula hapa.
Sasa umeona kama wewe hujui dude.
Haya.
Mimi nakuja kukuomba hapa. Unasemaje?
Na mimi nakuja.
Mimi nakula hii. Ah,
Mwanangu kiki ya mapema hii.
Mimi napiga tu mbili mpaka hapa. Uangalie huyo. Asubuhi huyo hapa. Mimi nakula. Mimi nakula vizuri.
Wewe umeniotea tusema bora kibonde wako huyo hapo kashakuja.
Ah. Mpishe kwanza kae, mpishe.
Njoo cheze naye.
Njoo, nimekupiga wewe na unakuja nampiga.
Tena mwanangu nakupangia, yani mimi nakupangia na kete. Unipigie mtu kwa sababu mtoto alikuwa anaongea ongea sana.
Umesikia Robi? Wewe sio kwa mke. Wewe mwache akae hapa sawa?
Nakupangia na kete ili uje unipigie mtu.
Na wewe anakaa naona kaa kona kwa umefunga tu wawili kwa wakati mmoja.
Nakupangia na kete ili unipigie mtu. Cheza naye.
Wewe mimi de kitambo mdogo wangu, nina pointi sasa hivi na pointi Tanzania hii wananitambua Afrika na Mashariki kote.
Mwanangu nipigie mtu.
Nina CV zangu. Huyu mweupe kabisa.
Mtoto mdomo mwingi.
Mtoto mdogo. Sema ndevu tu hizo kama stili haya. Wewe tupige mchezo hapa.
Nipigie mtu mzee baba.
Twende.
Bahatisha mimi na
Kisha. Nataka sigara siku hizi mzee.
Sikia wewe. Wewe umenimwagia mimi mafuta ya taa. Kibiriti hiki hapo nichome mimi.
Na maana gani mzee?
Sikilize Roja. Wewe unanifanya mimi fala. Unaniona mimi sina maana, na mimi mjinga, unanichukulia mimi bonge la gulungwe gulungulu zenze. Ndio unavyonichukulia wewe. Roja, wewe sio kunifanyia mimi hivyo. Kwa mwanangu mimi elfu kumi kumi vyangu nilivyokuwa navitoa vile kwa dadako, kumbe na wewe ulikuwa unakula. Achana nayo mambo kaka. Yaani oh, sijui kuwa na moyo, vuta subira, si hivi na hivi. Kumbe vyote ulikuwa unanifanyia unafiki ndugu yangu.
Bajomba, hayo matusi rafiki yangu. Mbona mmeamua kunitukana kiasi hiko?
Sio kukutukana. Wewe mimi unitishi. Sawa? Afu uniambii chochote. Kwenye kijiji hiki mimi nilikuwa najua wewe ndio mwanangu. Lakini kumbe wewe snitch. Roja, wewe snitch. Wewe sio mwana.
Bajomba.
Wewe una roho ya kike, wewe upande wa kikeni.
Bajomba, nakuheshimu. Sawa? Sitaki kuvunjia heshima.
Kaka, mimi sina shida na heshima yako.
Sasa unapoenda kwa mimi nitakuvunjia heshima nakwambia kabisa.
Yaani wewe leo hii unakutembea na Tunu, aliyakuwa unajua BINAMU yako, unanichukulia mimi bwege, unaning'onga.
Dula, samahani sija kuvunjia heshima. Na sitaki kuvunjia heshima.
Wewe na una uwezo wa kunivunjia mimi heshima. Wewe huna uwezo wa kunivunjia heshima. Mimi na uchungu. Hela zangu mimi kwa natoa kwa upendo wangu wote. Mwanangu na wewe unanisnishi. Kumbe hela vyangu na wewe unakula. Wewe nini mwanangu wewe?
Kumbe mwanangu mtoto mamluki sana huyo eh.
Huyu sio mtu babu. Si hapa tunakaa, sisi tunakaa na snitch
Dula.
Wa mwanangu usikia nikwambie
hapa.
Dula, nakuomba usivunje heshima kwangu.
Roja.
Kamwombe Mungu, unaniomba mimi nitakusaidia nini?
Roja eh. Roja mwanangu kama hizo issue unafanya mwanangu unayumba.
Nitakusaidia nini?
Mwangu usimsupport ni kitu ambacho sicho. Mimi naweza katembea dadangu kweli. Robi leo kwa akili yako mimi naweza katembea dadangu.
Wewe
Kwani huyo ana akili mbona katoka huko kaja hapa kunifuata mimi kakufuata wewe? Alafu siku zote lisemwalo lipo kama lipo linakuwa.
wewe.
Bajomba, tutakuja kuzinguana kabisa.
Achana nayo mambo kaka. Wewe huna uwezo kunizingua mimi.
Sawa, tutakuja kuzinguana.
Wewe usinikazie. Mimi nina uchungu mwanangu.
Bajomba.
Nisikilize kwanza, mimi nina uchungu. Vihela vyangu nilikuwa natoa vidogo vidogo vyote. Kumbe mwanangu naona kula vile vihela. Unanichukulia mimi bonge la fala. Wewe nini babu wewe?
Ni hivi? Sawa. Kama alokutuma mwambie umenikosa. Jomba nitakuchenjia mwanangu, afu usinichukulie hizo, unajua usinichukulie kinyonge mshikaji wangu, au sio?
Unataka unanitisha mimi wewe? Ngoja mimi yani nitakufanyia kitu kibaya, mimi nina uchungu na hela yangu.
Wewe unitishi, mimi nakwambia hivi, unitishi lolote unalotaka fresh, sio baridi.
Huyu sio mwana.
Kae
Mwanangu eti ananing'onga, oh?
Telema telema. Wewe nini wewe?
Wewe kaza tu. Wewe nini wewe?
Wewe na snitch bwana. Alafu hapa maskani utakuwa uji mwanangu, hataki habari hizo miaisho, habari za kike hapa hatuzitaki.
Mimi nakaa na watoto wanafiki wanafiki.
Unajua mimi nilikuwa namuona muda tu mara wakikaa wanakumbatiana kumbatiana mara wanakumshana.
Panga bao, panga bao, panga bao.
Wewe unavyojitanua.
Jamani, subiri nikwambie, nikupasheni kwanza. Mnajua mambo ya kijijini yalotokea? Kizaazaa kilichotokea. Mna habari?
Ndio tunakuambia hapa shoga yangu.
Mimi kendo yangu chini.
Zima lakini Hey!
Nimo.
Ya Tunu.
Basi nikwambieni, nimepata habari ametembea na kakake.
Odari.
Si aibu.
Shoga yangu ya habari kijijini hapa kote kimeenea.
Unaona?
Kama Tunu anatembea na kaka yake, yani kama umalaya. Ile ni too much. Yani ule ni umalaya.
Subiri niwaambie, subiri niwaambie.
Yule Bajomba, si mnamfahamu? Mnamfahamu vizuri sana.
Sana.
Alitaka kwenda kumpiga Loja baada ya kusikia Loja anatembea na Tunu. Asante.
Aibu dada, kijiji kizima aibu.
Lakini jamani, haya mambo hatuhusu. Haya mambo hatuhusu. Twendeni bwana.
Usiku.
Usiku jioni.
Jamani.
Naambi.
Ishi hapo hapo. Hivi Tunu, mimi nimekukosea nini Tunu dadangu? Wewe ni kumfuata Zulfa kwenda kumtukana? Kakukosea nini mtoto wa watu maskini?
Hebu toa kwanza kijiti mdomoni.
Cha nacho kinakuhusu. Hivi wewe ni wakwenda kumfanyia Zulfa vurugu jamani? Mtu ambaye nampenda mpenzi wangu. Kakosea nini mtoto wa watu? Haya, isitoshe ukaona wewe haitoshi. Ukaona uende mpaka kwa Bajomba. Bajomba ndio kumwambia kwamba mimi nina mahusiano na wewe. Dadangu, mimi nina mahusiano na wewe? Mimi sina akili kwani nitembee na dadangu? Inakuingia kweli akilini?
Bwana, hebu unanipigia kelele mimi bwana. Na kelele zako hizo zinawapa watu faida. Sijanyanyua mimi miguu yangu nikaenda kumtangazia mtu yeyote kwamba wewe ni mpenzi wangu. Na nani kakwambia hivyo? Ana ushahidi gani?
Na alipomfuata Zulfa?
Ah, kumbe nilivyomfuata Zulfa. Mimi Zulfa nilienda kumfuata ndio, na nimemfuata kwa sababu nakupenda wewe. Kwa nini wewe ukamwoa Zulfa wakati mimi nipo?
Eti unanipenda? Haiwezekani. Mimi siwezi kabisa kuwa na mahusiano na wewe. Wewe ni ndugu yangu. Tambua fika baba yangu na mama yako wamelala tumbo moja. Kweli mimi nije kuwa na mahusiano na wewe? Inaingia akilini kweli tu dadangu?
Ha? Kumbe mama yangu mimi na baba yako ndo wamelala tumbo moja. Haya, mimi na wewe tumelala wapi? Si kila mtu kwenye tumbo la mzazi wake. Mimi na wewe tuna undugu.
Haijalishi. Kiukweli Tunu, haijalishi. Mimi binafsi siwezi kitu kama hiko. Sawa? Na kuomba Tunu. Sitaki kabisa kusikia swala la upenzi mimi na wewe. Sasa ukitaka mimi na wewe ziive, mfate Zulfa na umuombe msamaha. Isitoshe umfate yule Bajomba. Umwambie ukweli mimi na wewe hatuna mahusiano. La sivyo una undugu na kufa leo. Haki ya Mungu.
Hey.
Wacheka tu.
Unajua unanifurahisha sana binamu yangu. Yaani mimi hapa, mimi huyu Tunu unayeniona hapa, siwezi kunyanyua mguu wangu mimi nikaenda kwa na Zulfa kumuomba msamaha. Nimemkosea nini? Eh? Kipi nilichomkosea mpaka nikamuombe msamaha? Na siwezi kunyanyua mbaliga zangu mimi nikaenda kwa Dula Bajomba. Yeye ni nani kwangu mpaka nikamuombe msamaha pia? Loja, mbona wewe ufumbue akili yako jamani? Nifanye nini sasa?
Ah, hodi wenyewe.
Karibuni. Ah, dada wewe. Haya, karibuni. Karibuni, karibuni.
Afadhali kidogo.
Ah, sawa. Alhamdulillah, za nyumbani kwetu huko.
Njema tushukuru.
Karibu dada. Karibuni sana.
Asante.
Marhaba za nyumbani.
Salama, tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Ah, dada shikamoo.
Marhaba, vipi hali?
Alhamdulillah, karibu sana.
Asante, asante. Kilichonileta hapa kwako kaka, sina mengine. Ni yale yale mazungumzo tulizungumza siku ile kule nyumbani.
Dada nisikilize. Mimi nilipokuja nyumbani kwako niliyazungumzia kutoka kwenye kinywa changu. Ama sivyo? Sasa mimi nazungumza kwa utashi, si kwamba nimeota au sikupendezewa tu bla bla. Sasa ili nikuthibitishie hili, ngoja tumuite mlengwa. Yeye ndo atakuwa na majibu sahihi. Sawa sawa? Roja. Njoo. Mimi sipendi unafiki bwana dada. Mimi napenda sana nikiongea kitu kiwe kimenyooka. Ni ukweli kabisa. Njoo.
Rajabu, shangazi yako huyo amekuja na jambo. Lakini wakati anaanza kulizungumza mimi nikamsitisha ili ufike umsikilize, kisha baada ya maelezo yake wote tuwe na majibu ya pamoja. Dada, haya, mwanao ndio huyu, kumbi ni wako sasa.
Rajabu mwanangu, wewe ushakuja nyumbani siku moja. Na ulipokuja mimi nikakueleza kila kitu kuhusu Tunu. Umeelewa? Tunu kwamba yeye hawezi kuolewa na mwanamume yoyote zaidi yako wewe. Ulikataa sana, lakini mimi nilikubembeleza mwanangu kwa sababu huyu ni BINAMU yako, hamna ukoo. Umeelewa? Kwa hiyo mimi ninachokuomba mpaka sasa hivi bado niko katika msimamo ule ule kwamba wewe umuoe Tunu, tujenge familia. Unasemaje?
Ipo hivi shangazi. Mimi kama mimi, msimamo wangu upo pale pale. Siwezi kumuoa Tunu. Isitoshe, unafahamu nishatoa posa. Karibia nioe. Inakuwaje kumuoa Tunu? Kikweli shangazi yangu mimi siwezi.
Haijalishi.
Inajalisha shangazi yangu.
Hebu ishia hapo bwana wewe. Wewe Tunu unauliza na kasoro gani, na maana hujijui kasoro yako? Wewe leo wakuja kutaka uolewe na Roja? Hujioni ulivyo mama? Hebu acha hayo mambo bwana. Roja hawezi kuchukua mzigo wa design hiyo. Tandagu tandagu, tembule tembule. Kweli? Siku zote wazee huolewa na wazee wenzao. Sasa wewe uje uolewe na Roja? Wewe wako wazee wenzio wakina Mkalimu Wasema huko, kina Mwajiri. Leo uje uolewe na Roja wapi na wapi bwana? Acha mambo hayo.
Nisikilize kaka, hiyo kwamba huyu kuwa mdogo huyu kuwa mkubwa haijalishi hiyo, na wala sio haramu, kwa sababu huyu na huyu ni mtu na BINAMU yake. Tatizo liko wapi? Alafu pia Nabii Muhammad alimuoa Hadija akiwa ni mkubwa kabisa wa kuweza kumzaa. Mbona alimuoa na wakazaa watoto?
Dada nisikilize. Hapo una maamuzi wewe. Kama una mazungumzo mengine tofauti na haya, basi ukumbi ni wa kwako. Lakini kama ni haya yanayohusu ndoa ya mwanangu mimi Ensa mkumuoa huyu mwanao mzee, hilo swala haliwezekani. Naomba uondoke.
Sasa hapo kaka, nimekuelewa. Ina maana wewe ndio unamshawishi Rajabu akatae kumuoa Tunu, kwa sababu haya maneno yako peke yake yananipeleka mimi kwamba wewe ndiyo kipashio kikubwa kwamba huyu bwana amkatae Tunu.
Na wewe usinichulie. Tunu usichule. Toka nimzike mke wangu ni miaka mingi. Sifikirii tena kutokea msiba nyumbani kwangu. Hapa nategemea kufungwa sherehe. Una lolote la kusema? Unalia tu hapo. Unalia nini Tunu? Tunu unalia nini? Wewe vipi bwana?
Kaka, asante sana, nimekuelewa. Mimi naondoka, lakini ukae ukijua mla naye hufi naye, ila mzaliwa naye. Sawa? Kwaheri.
Dada, maneno sio mageni. Na hata mzaliwa naye pia ufi naye. Wengine wanakufa mahospitali, manesi ndio wako pembeni. Na utazikwa peke yako. Wewe vipi bwana? Nisikilize nikwambie. Wewe vipi bwana? Wewe mtu kiboko kabisa unataka kuja kumwezesha mwanangu. Kiboko yake maji. Ensa kama umwezesha kiboko kama huyo, unataka kumfanya nini bwana? Baba, mimi nimependa umeonyesha msimamo. Hujaniangusha hapa kwenye kikao hiki.
Yako analia sana dada yako, analia sana.
Odi odi wa kulungwa.
Huwa tupige hodi, karibuni. Keti. Hapana. Sio si nzuri, kaa pale. Karibuni sana.
Haya baba, tumekuja tuna shida.
Mama, binti Yako ana uhakika hilo hitaji analolihitaji yuko thabiti nalo.
Fundi, ulijuaje na hatuja kueleza chochote?
Jambo lenu linawezekana kufanyika, ila kama mtaweza kulifuata sharti langu moja kubwa.
Ndio. Sharti kubwa? Sharti gani?
Njoo binti, njoo.
Hmm?
Inawezekanaje?
Ukiwa na nia ya dhati, swala ni dogo sana hilo kufanyika.
Umesemaje kwani? Hayo sasa mapya. Inawezekanaje fundi?
Narudia tena, mkiwa na nia ya dhati, hilo swala ni dogo sana kufanyika, ila kama hamna nia, mnaweza mkaenda.
Tuko tayari.
Shika. Shika binti. Binti shika.
Pokea.
Nataka cha uvunguni sharti iname. Kwa hiyo inama. Iko hivi. Siku ya kwanza utakapofanikisha, mzigo wote utie kwenye hicho kitambaa. Siku ya pili utakapofanikisha, mzigo wote pia utie kwenye kitambaa. Halikadhalika siku ya tatu pia mzigo utie kwenye hicho kitambaa. Kwa maana hili zoezi linatakiwa liende kwa siku tatu. Siku ya kwanza ni lazima iwe asubuhi, na siku ya pili ni lazima iwe mchana, na siku ya tatu inatakiwa iwe usiku. Sawa? Ukimaliza ratiba zote za hizo siku tatu, hakikisha kitambaa unakirudisha kwangu, ila unatakiwa uje peke yako, mama mwache nyumbani.
Makubwa hayo sasa. Sasa ni makubwa kwa sababu fundi anataka kuanza mwenyewe kwanza.
Zulfa, kiukweli naomba mnisamehe sana kwa lilotokea. Isitoshe, kitu ambacho amekifanya dada yangu kimepelekea mpaka leo siongee naye kwa maumivu niliyopata moyoni. Kiukweli mama, naombeni mnisamehe sana. Zulfa, siku zote mtoto akiumia mkono usiukate, jaribu kuosha alafu uendelee na kazi nyingine. Kwa kusema hivyo mama yangu, naombeni mnisamehe sana.
Baba, mimi nimekuelewa. Nimekuelewa sana na nimekusamehe. Nimekusamehe wewe, nimemsamehe dada yako na nimewasamehe wote nyumbani. Nimekuelewa baba. Nimekuelewa. Imetosha, imetosha. Nyanyuka, nyanyuka. Kikubwa ni kusamehana, kuvumiliana kama Mungu anavyotuagiza. Kama vikombe tu peke yake ndani ya kabati vyenyewe tu havina uwezo wa kusogea, vinagongana. Itakuwa sisi binadamu tunavisogeza. Kwa hiyo baba, mimi nimekusamehe. Karibu sana hapa nyumbani kwako, sio na wasiwasi. Tuyajenge mapya, ya zamani tuyasahau.
Unajua nini? Yale yote mimi niliyozungumza, lakini sio kwamba sikupendi kweli. Nakupenda vizuri tu.
Shaisha mwanangu, naingia kinyumbani.
Ah, usilete kibonde wako. Unaona unavyonibadilishaga na naona kibonde tena.
Ile bado.
Wewe vipi?
Ile bado haijaisha ile.
Poa kwa mke tu hata ukiongea sana.
Ah,
Hiyo hapo.
kwa kujalia maneno.
Ah? Yaani wewe usumbui. Maragi ya Mbeya maji mara moja.
Huyu jamaa bado yupo tu.
Si nisikia kahamishwa kapelekwa kijiji cha pili.
Eh, hata mimi nilikuwa simuoni.
Kwa kasharudi tena hapo. Sema nini mwanangu Solo?
Eh.
Binadamu wabaya. Yaani huwezi amini anamfanyia vile mamake mdogo mwanangu.
We.
Kisa tu mambo ya urithi.
Ah.
Kisa mambo ya urithi haya ndo mwanangu anamfanyia vile.
Afu mshikaji bwana mdogo tu rafiki yangu.
Mwanangu malika yetu kabisa yule, yani mshikaji da. Yaani saizi angekuwa na maisha yake yule kama sisi, lakini ndio hivyo tena.
Eh. Wewe, dunia ina mambo kishenzi rafiki yangu.
Ndio hivyo mwanangu.
Kwa hiyo mimi naweza kusema katika maisha lazima mjifunze vitu vingi sana, na kuna uvumilivu na wakati mwingine hekima na busara hutumika. Sawa na sasa naelekea kule nilipokuwa nimekusudia. Naweza kusema wakati mwingine ndoto hufanikishwa na muotaji, lakini hii ya leo ndoto hufanikishwa na muota. Ah, Roja mwanangu, mshike. Yaani huyo ni mwenzio, ni ubavu wako. Kwa sasa nahesabu ni watoto hawa. Ishi naye kama ndugu yako, ishi naye kama yeye ndiye ubavu wako wa pili, ishi naye kwa mapenzi yako ya wewe kumpenda mpaka kufikia wakati unataka kulifanikisha hili kubwa ambalo tumekusudia. Hii nitajisikia mimi niwe na faraja kubwa. Zulfa mama, kiukweli nasema karibu sana nyumbani.
Ndio baba. Asante sana.
Hapa ni kwako, jisikie uko nyumbani, mshikamane nami niweze kupata faraja.
Nashukuru baba kwa kunipokea.
Napenda kuahidi kuwa nitajitahidi sana mwenzangu mpaka hapo itakapokuja kutimia. Sitokuangusha.
Karibu. Kiukweli dada, naweza kusema katika siku ambazo nimefurahi leo ni mojawapo. Majibu bwana yamerudi ya barua yetu. Majibu yamerudi na maelezo ya mahali wenzetu wanayoyataka kwa binti yao, mahitaji ng'ombe wawili na kitanda.
Kweli? Mashallah. Ehe, niambie.
Na sisi kama wauaji tumekubaliana na hilo, tuko tayari kulipa hilo.
Sawa sawa kabisa.
Sasa nikasema hapana, wewe ni dada yangu, ni rafiki yangu, ni mama yangu, ndiyo mshauri wangu, ndio kipenzi changu, shangazi wa bwana harusi.
Kila kitu.
Nikaona taarifa nizifikishe mapema ili siku ya shughuli zisije zikawa ngeni, maana kama ninavyokuona dada yangu siku ya shughuli, hai mwanangu aziae, oi mama, oi leo nangalauka mie tena kama baba hapo, mimi niko hapo. Yeah.
Na shangazi leo nitachachatika. Siku hiyo nitajaa vumbi mpaka kwenye kope. Sasa mwanangu.
Mie tena ndo hapa. Haya. Haya. Maana shughuli imekuwa pambe, ukoo unaongezeka. Dada, bila shaka naamini utakuwa unaifikiria shughuli siku hiyo.
Sana.
Jinsi ambavyo unataka kufanya shangazi wa bwana harusi.
Kabisa. Kabisa kabisa.
Yaani wallahi naweza kusema furaha nilionayo sipati pa kufananisha, kwa sababu huyu bwana ndiye wajina wa baba yetu marehemu
Sana mzee Rajab.
Mzee Rajab.
Sawa sawa sawa.
Sasa baba anapata mama, yani baba anamrudisha mama.
Pata amani.
Jamani.
Raha kweli. Sasa mwanangu, ukizembea katika hili, sijui utamlaumu nani, utakuwa huna kumlaumu.
Sawa mama, lakini nitafanyaje sasa? Nitampata wapi huyo chizi?
Aha, kuhusu kumpata chizi. Ni wakati natoka dukani nimemuona mitaa ile kwa mbele.
Ina maana karudi?
Yule itakuwa karudi tu. Kwa hiyo cha sisi ni kufanya kujua ni wapi maskani yake.
Umeona vizuri ukuta umemfananisha wewe.
Nimemuona, yani ndio yule yule nimemuona kwa macho yangu haya. Nimemuona. Na yule itakuwa karudi. Sasa sisi cha muhimu cha kufanya ni kuhakikisha tunajua maskani yake ni wapi.
Yaani mama kama karudi, nipo tayari kufanya chochote kuliko kumkosa Rajabu. Ndio.
Basi tufanye kazi, tupambane yani.
Sawa.
Ili tuweze kujua maskani yake ni wapi.
Ndio maana nakupenda.
Ndio maana mwanangu nakupenda wa pekee. Sio yule pale. Pale pale kwenye mti pale.
Ndio yeye.
Ndio yeye. Sasa nenda.
Mama, watu hawatatuona kweli?
Mama, hapa mjini kila mtu ana shida zake. Kila mtu ana shida zake hapa mjini na kila mtu ana matatizo yake. Angalia matatizo yako, usiangalie habari ya watu. Nenda akafanya, mimi nitakuwa hapa naangalia hawa watu. Mimi nakusubiri hapa hapa.
Sawa. Sawa.
Angalia bidhaa hiyo, usije ukaitupa. Nafanya bidii.
Usiniogope. Njoo nikupe utamu. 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 Njoo. Njoo nikupe utamu. Njoo nikupe utamu.
Angalia bwana.
Sasa
Eh bwana. Sasa tubahatishi bwana.
huyo
Huyo mweusi. Sawa.
hawa wawili.
Mimi bwana mkubwa nikwambie jambo. Sisi bwana hatukubahatisha na hatupo kwenye jambo hili kulifanya kimzaha mzaha. Mandhari ng'ombe umeshawachagua mwenyewe kabisa, mambo yatakwenda sawa sawa. Kilichobaki mimi tu ni kushukuru, labda kama una lingine lolote.
Naam.
Eh bwana.
Ng'ombe watatu bwana wawili wamenona nimewapata, wala hakuna shida. Na unakumbuka kingine nilikuagiza nini?
Kitanda.
Kitanda. Hey, na kitanda nacho kimenona kama hawa ng'ombe. Mtoto akiolewa akilalia hata mtu akija sasa, wewe dada yetu aliolewa, bwana mambo yalikuwa mazuri. Kwa hiyo hiyo haina shida ndugu yangu, ile baki ya cheko cheko na mwenye mwana.
Bwana mimi nikushukuru. Mimi nikushukuru na ahadi yangu iko pale pale, hakuna kitakachoharibika. Hawa ng'ombe wapo, madhali ushawachagua tayari, nimewafahamu. Kitanda kitakapokuwa tayari basi nitabeba kitanda, nitabeba na nitachunga na hawa ng'ombe mpaka nyumbani kwako. Bwana mzigo wetu huu basi.
Niko wapi? Ah, mimi sina maneno.
Eh bwana, siku hiyo tena hapa tu.
Oi mama.
Agwa sigare. Agwa sigare, agwa sigare, oiba, oiye leo.
Oi mama. Naungana ukae. Bas. Ndio bwana mambo. Haya basi sasa unajua.
Naam.
Mimi tena nitakwenda kwa sababu wakishakuja hawa, mimi sicheleweshi. Sawa?
Sawa, hamna shaka.
Wakishakuja mimi sicheleweshi.
Haya, ngoja nikutoe.
Mmoja bwana. Makali hawa mambo yako.
Hawa ng'ombe wa Kiswahili bwana. Sio ng'ombe wale wa maziwa.
Huyu ndio mchagua basi ananitazama huyu.
Yataanza kukuzoea.
Wewe uje.
Yule pale. Umemwona? Tunu. Tunu.
Abe mama.
Mwendo umeuacha nyuma mwanangu. Njoo kwanza. Kitambaa hiki umekiacha. Usiogope. Mimi nafikiri hili jambo sio geni kwako na wala sio kitu cha ajabu. Hukuanza wewe na wala wewe hutokuwa wa mwisho. Tumekuja hapa kwa sababu ya malengo yetu mimi na wewe. Kwa hiyo pambana ili ufanikishe jambo lako. Sawa?
Sawa mama.
Haya, nenda, mimi nakusubiri hapa hapa.
Usiogope. Usiogope. Njoo. Njoo nikupe utamu. Njoo. Utamu. Utamu. Utamu, eh? Utamu. Utamu.
Nimeamua mwana Seuta kukalia moto siwezi, siwezi, ngola Seuta kukalia moto siwezi, siwezi, nimeamua.
Babu.
Pita pita. Njoo. Kwa harufu ninayoisikia hapa inamaanisha kabisa zoezi lako limefanikiwa. Nipatie hicho kitambaa. Kuna kitu kimoja cha mwisho nataka nikupatie. Mizimu ya Seuta, mizimu ya kina Ngola, mizimu ya kina Mhando. Na mkabidhi binti huyu hii pete ikawe yenye manufaa kwake. Pete hii unatakiwa uivae kwenye mkono wako wa kiume katika kidole cha katikati. Kwa nini unavaa mkono wa kulia? Kwa sababu hitaji lako ni mwanaume. Kwa hiyo lazima hiki kitu kikae upande wa kuume. Hupaswi kuivaa pete hii katika huo mkono mwingine wa kushoto. Sawa?
Sawa.
Angalia hapa.
Huyo si Rajabu?
Au sio pendekezo lako hilo?
Ndio.
Sasa pindi utakapoivaa hii pete, Rajabu atakuwa anapaparika kwako. Yule aliyemweka kwenye moyo atatoka, utabaki peke yako katika moyo wake. Sawa?
Sawa.
Ukija ukifeli ukavaa kwenye mkono mwingine, tusilaumiane. Usivae mkono mwingine. We nimeamua we kukalia moto siwezi, siwezi, mwana wa Ngola, kukalia moto siwezi, siwezi, we nimeamua kukalia moto siwezi, siwezi, mwana wa Seuta, kukalia moto siwezi, siwezi.
Ah, shangazi. Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo shangazi yangu.
Habari za nyumbani kwenu?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Hawajambo wenzio?
Ah, jambo.
Karibu.
Shangazi, vipi Tunu nimemkuta?
Ndio. Tunu hayupo.
Hayupo shangazi, kaelekea wapi tena?
Tunu hakwenda mbali, alikuwa hapa hapa, lakini naona ametoka kidogo.
Ah, shangazi. Lakini sasa Tunu anaondokaje bila kukuaga shangazi yangu?
Ni kweli, ila hakusafiri Tunu. Yuko humu, atarudi tu muda wote.
Hata kama shangazi, nitakuwa aondoke basi akuage, unajua anaenda wapi shangazi?
Sawa. Kwani ulikuwa na shida naye sana wewe?
Mimi nina shida naye.
Ulikuwa na shida naye sana?
Yaani sana shangazi yangu na shida naye shangazi mwanao mimi.
Kwema lakini.
Ni kwema msema mimi na shida na Tunu tu shangazi yangu kweli yani.
Basi fanya subira. Tunu kwa sababu hakusafiri, atarudi muda wote, hapa ni kwao.
Basi shangazi yangu mimi namsubiri hapa hapa.
Wewe msubiri.
Sawa shangazi, mimi namsubiri. Baba, kiukweli mimi nimekuita hapa, nahitaji kukuambia kuwa katika kufikiria sana nimeamua bora nimuoe Tunu ambaye ni BINAMU yangu.
Unasemaje wewe Rajabu?
Nahitaji kumuoa Tunu ambaye ni BINAMU yangu mimi baba. Ni kitu gani ambacho unaelewa babangu?
Eh! Rajabu. Tunu. Rajabu uko sawa?
Uko sawa kabisa. Sasa baba, kuna tatizo gani wakati mimi ndo muoaji na mimi ndo natakiwa nichague mtu ambaye nahitaji kumuoa? Sasa mimi nimeamua kumuoa Tunu kwa sababu nimehisi fika kule kwa ule Zulfa nilikuwa na feli.
Hebu ishia hapo wewe. Unawezaje? Mtoto wa dada yangu mimi, baba mmoja mama mmoja. Wewe ukamuoe. Uko sawa? Uko sawa kiakili wewe? Kila siku tunakaa kuzungumza, haiwezekani. Nyinyi ni familia, tayari tumeshapanga mipango. Zulfa mimi hata nielewaje? Hata nielewaje mimi? Wapi nitaweka uso wangu kokote utakapopita? Katembea na BINAMU yake, anaolewa, anamuoa. Ajabu, unanivua nguo. Kwa hiyo hilo ndio umepanga kuniambia, si ndio?
Ndio baba.
Na sasa unaelekea wapi?
Sasa hivi naelekea kwa shangazi, maana ninahitaji harusi yangu mimi na Tunu iwe ya haraka sana na isiwe gozigozi nyingi sana baba yangu. Samahani kwa hiyo mimi naenda kwa shangazi.
Tunu. Mtoto wa shangazi ndo awe mke. Oh, mama huyo. Samahani mama, naomba urudi hivi ili hata ikipita baskeli au pikipiki ipite vizuri.
Sawa baba. Shikamoo baba.
Marhaba. Kwema mama.
Kwema tu.
Nimepita nyumbani pale, nimekuta mlango mmekomea. Nikasema, itakuwa hawako mbali hawa.
Nilienda na sehemu, nilienda kuchukua mzigo.
Ah, sawa. Sasa mama, mimi nilikuwa nina swali kidogo nataka nikuulize. Hivi kuna tatizo lolote kati yako wewe na Rajabu?
Baba, mimi na Roja hatuna tatizo lolote lile. Tuko sawa tu.
Maana nimeuliza hivyo kama unavyofahamu mimi ni mzazi. Ninapohisi hali fulani lazima niulize ili nipate uthibitisho. Kama lipo usinifiche mama.
Hamna baba, kwani vipi?
Ah, ni utashi wangu tu kwa kweli. Kama hakuna mimi niseme nashukuru na niombee muendelee kuishi hivyo pasipo na tatizo.
Asante.
Aya mama.
Karibu nyumbani.
Aya, shukrani.
Haya.
Aya, msalimie mama eh.
Haya.
Aya. Dada, naomba unisikilize. Tena unisikilize kwa makini kabisa. Mimi sio mpumbavu. Mnanionaje mimi na familia yangu lakini dada?
Hivi mimi nimechukua pesa zangu, nimeuza mazao, nikasema hizi pesa nimsaidie mwanangu. Mwanangu kaja na kiasi kidogo cha pesa, ananiambia baba, nilichokipata ni hichi. Mimi nachukua pesa naongezea, nampa aende akalipe mahali kule alipokosa. Dada, nyinyi mnakuja kubadili mambo, mnaingilia kati, kuharibu, mnaharibu shughuli dada. Yaani mnachukua shilingi mnaigeuza upande wa pili. Lengo muone nini jamani? Muone nini dadangu? Mimi ngoja nikwambie, mimi najua hujui athari za mapenzi ya dawa dadangu. Mapenzi ya dawa, watu wanapendana kwa sababu ya nguvu ya dawa. Nguvu ya dawa ikiisha dadangu, tunabaki vinywa wazi. Hapa kijijini watu wote watatuona sisi ni wapumbavu. Na mimi sitaki ifikie huko dada. Mimi na wewe tuna upendo dadangu. Sasa nikwambie tu, hili mlilolifanya mimi limeniumiza, silipendi na kuonesha hivi. Tayari imani yangu inanipa nyinyi kuna kitu mmefanya. Sio bure. Haki ya Mungu, nyinyi mmefanya dawa ili mwanangu ampende mtoto wako. Kwa sababu haiwezekani mtu ambaye kashapanga kuoa, kwa uzuri gani aliona mwanao? Ule urefu kama mnazi, mtu kama gotagota, eleweki, kiuno kipi, pingili lipi? Hebu acheni haya mambo bwana, acheni bwana. Mimi bwana dada imeniumiza. Dada, wewe unajua jinsi gani mimi na wewe tulivyoishi. Sisi tuna mapenzi ya dhati, mapenzi ya upendo katika familia dadangu. Leo nataka tugombanishwe, tutengue upendo wetu sisi kwa sababu ya watoto. Dada, unanikosea sana, unanikosea. Kwa nini lakini dada? Kwa nini? Sasa nikuahidi dada, mimi natoka kwa sababu ya kujua mwanangu nini kimemkuta. Na endapo nitagundua kuwa umetumia jambo ama kufanya dawa kwa sababu ya mapenzi, mwanangu abadili mfumo wa maisha yake. Mwanangu abadili jambo lilokusudia na kuoa aje kumuoa binti yako huyu Gotagota. Mimi nitakachokifanya dada, sikuachi salama. Lazima nifanye jambo kijiji kizima kije kujua kweli mimi niliumizwa. We vipi?
Asante kwa kunisaidia leo mwanangu. Yaani najisikia raha, nina furaha.
Umeshinda wewe?
Mjomba, umeonaje?
Ah, ndio mbona mimi hapa ilikuwa sijala. Kweli?
Basi kama vipi turudie mechi?
Unaweza?
Kwa nini siwezi? Yaani wewe acha kuku unajua. Yaani game lilikuwa si la kitoto ujue.
Kabisa. Yaani kwanza umekutana na mjomba mtu mwenyewe. Yaani shangazi hajapotea kabisa.
Hata mimi mwenyewe mjomba hajapotea. Nakupenda sana. Bwana usimtekenye bwana. Unajua mkorofi sana wewe.
Na.
Ila wewe mtundu.
Kwa usijala.
Wewe. Yaani mimi najiona cha mtoto kwako yani. Hakuna mtu mwingine yoyote wa kuja kuingilia penzi letu.
Sidhani kama kutakuwa na kitu yoyote.
Nakupenda mja wangu.
Nahisi kwa napotea mwenyewe. Lakini kwa sasa pesa, nipe sana.
Kama nilivyopewa maelekezo ya kukuvaa katikati ya kidole, basi na wewe Rajabu utakuwa kati yangu. Hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kututenganisha mimi na wewe, na mapenzi yetu kamwe hayawezi kuingiliwa na mtu yeyote. Tutaoana, tutakuwa na watoto, tutazeeka pamoja. Acha waseme wanavyojisikia, lakini ni mimi na wewe. Hakuna mtu mwingine wa kututenganisha mimi na wewe. Nakupenda Rajabu wangu, wewe ndio chaguo la moyo wangu. Utabaki na mimi daima.
Salama. Njoo.
Rajabu mwanangu, hebu naomba niambie tena, uniambie wala usinifiche chochote kuhusu mapenzi yenu wewe na Zulfa. Umesikia wapi?
Baba, nilishakwambia maamuzi yangu mimi ni kumuoa Tunu, na Tunu ndio stahili yangu baba yangu.
Rajabu, hebu jaribu kufikiri. Mimi na wewe tumekaa tukishauriana mangapi kuhusu wewe kumuoa Zulfa? Tena nimekwambia mara mbili mara tatu, nahitaji uoe mbali, uongeze ukoo mwanangu, tuje tupate watoto, tupate wajukuu. Leo tena unaniambia swala la kumuoa Tunu. Wapi na wapi mwanangu? Tunu ni dada yako. Tunu ni mtoto wa shangazi yako, ni BINAMU yako. Ukipata mtoto wewe, Tunu ataitwa shangazi.
Baba, nadhani unielewe. Mimi ndio nilokuja kutambulisha Zulfa kuwa ni mpenzi wangu, na mimi huyo huyo leo nalivunja penzi la Zulfa, namtaka BINAMU yangu ambaye ni Tunu baba yangu, anatakiwa aniite mume na mimi nimuite mke wangu. Baba, naomba unielewe hilo. Unanitakia nini baba yangu? Nimekosea nini?
Roja, Roja, hivi unayajua mapenzi wewe? Unajua ni namna gani mapenzi yanapokuwa yamekoma watu mnakuwaje? Itafika wakati mapenzi yatakoma. Mimi nitasimama upande gani? Kuna wakati atakuuzi Tunu, utamtukanaje? Utamuuzi yeye, atakutukanaje wewe? Hebu ifikie wakati mwanangu uheshimu. Heshimu basi mawazo ya mimi baba yako, mwanangu wa pekee. Baba kweli? Sawa. Hebu tazama sasa swala la umri. Mimi nimemuoa mama yako, nimemzidi miaka 7, miaka 5 kiumri, miaka 2 ya malezi. Haya, wewe leo unataka kuja kumuoa Tunu. Hebu niambie miaka mingapi amekuacha? Tunu anamaliza shule, wewe ndio unaanza darasa la kwanza. Wapi na wapi baba?
Baba, mapenzi hayachaguagi umri. Mimi nimeshapenda, sawa? Hata angekuwa mlemavu, mimi Tunu ni wangu, babangu. Sitaki, mimi ndo nachagua. Naomba msiniingilie. Sitaki kabisa.
Sasa naamini leo ndio tutajua mbivu ipi mbichi ipi. Piga kazi yako.
Mimi nataka nikuoneshe kwa vitendo, sio kwa maneno. Pepe ni pepe mizimu pepe ya mizimu pepe ni pepe ya mizimu pepe ya mizimu nimekuja kuwatibu watu pepe ya mizimu pepe pepe ya mizimu pepe ya mizimu leo chawi umekwisha pepe ya mizimu.
Pete yangu.
Baba, afanya nini huyu?
Ah, wewe tulia wewe, yuko kazini huyo.
Ah, sawa. Hamna shida.
Mmeiona hii? Hii pete ndio ina kila kitu. Hii pete ndio chanzo cha kila tatizo. Na kuna mtu namuona humu ndani ya hii pete.
We mtoe, mweke hadharani.
Mtu?
Kwa nini lakini unafanya maamuzi kama haya? Mwanangu mimi kumfanyia hivi? Marhaba mwanangu. Ah. Mwanao anakuamkia.
Baba, ndio yangu.
Ah, wasalimie kwanza wakubwa zako.
Shikamoo.
Ah.
Baba.
Mama, ujisikii fedheha?
Jomba.
Unataka kumzuru mtoto wa kaka yako?
Shikamoo.
Marhaba. Marhaba. Njoo, kaa hapa baba. Kaa.
Mbona sina kanzu?
Kuwa mpole. Kazi bado inaendelea. Sawa baba.
Hebu tambueni kila jambo lina mwanzo na mwisho.
Kabisa.
Kweli? Mama, kumbuka ndoa hailazimishi kwa kamba. Na waganga hawafanyishi ndoa ya mtu ikafungwa na wala haitodumu. Huyu binti yako amezaliwa, basi ujue ubavu wake upo. Na riziki yake ipo, Mwenyezi Mungu amempangia.
Dada, umeona eh? Umeyaona dada? Sasa unaumbuka. Juto zue. Hey! Dada, mimi nilikwambia mapenzi ya dawa siku zote huwa hayadumu. Ipo siku dada tutabaki vinywa wazi. Sasa unayaona leo. Riziki ya mtu mara nyingi huwa haingiliwi na mtu dadangu. Huyu mzee ana wazee wenzie. Tafuta wazee wenzie waozeshe. Dada utaki. Unalazimisha hapa hapa riziki kuleta mlangoni. Rajabu, riziki yake Zulfa. Wazee wenzangu, mimi sikuwa na tatizo kwenye ndoa, lakini kama mlivyoona ni shangazi tu.
Kaka, nafahamu kuwa nimekukosea sana, ila naumbuka na nimekataa. Hili isiwe sababu ya mimi na wewe kukosana. Naomba uniwie radhi kwa moyo wako. Sikuwa na nia mbaya.
Acha unafiki bwana dada. Ukuwa nani ambaye ananiharibia mwanangu? Na nilishakwambia huyu mzee wako tafuta na wazee wenzie. Wewe kuniharibia mwanangu na ndio kuwa na nia mbaya. Kitu kisichouzika na lazimisha kiuzike mfukoni. Acha mambo hayo bwana dada. Mimi sina kinyongo na wewe sababu tumezaliwa. Ila kwenye hili dada nakuchukia.
Kaka, nadhani kazi yako nimemaliza. Na sikuja hapa kugombanisha familia yenu, nimekuja kufanya kazi yangu. Ila hii pete hii nitaondoka nayo. Kwa sababu nikiacha hapa bado itaendelea kuleta matatizo. Naondoka kaka. Una la ziada?
Kiukweli mimi nikushukuru sana kwa kazi uliyoifanya. Maana kile nilichokitarajia hicho ndicho ambacho umekifanya hapa. Kila mtu ameona. Jambo limekuwa wazi. Ama sivyo mzee mwenzangu? Eh bwana, ajabu. Ndio uone tena.
Pepe ni pepe mizimu pepe, pe mizimu pepe na pepe ya nyumbani pepe. Pe nyumbani mimi ninakwenda zangu pepe, pepe ya mizimu mwezenu mwana mizimu pepe, pepe ya mizimu nimekuja kuwatibu watu pepe, pepe ya nyumbani pepe ni pepe nyumbani pepe, pepe ya nyumbani.
Binamu ye, binamu yangu. Binamu ye, binamu yangu. Binamu ye, binamu yangu. Binamu ye, binamu yangu. Umeyaleta matatizo. Binamu ye, binamu.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare YouTube channel yetu Mtoto Afsa.